Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wa Mabadiliko Chanya TV. Hii leo nimekuja kwenye mitaa ya mji wa Tabora kuweza kuzungumza na wananchi juu ya vitendo ambavyo vinaendelea kwenye jamii zetu, ya vitendo vya watoto kubakwa, watoto kulawitiwa, watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono. Je, kama wazazi, kama wananchi wana maoni gani? Nini kifanyike ili kuweza kuzuia vitendo hivi? Jina langu naitwa Hadija Omari Mazezele.
Sisi kama wazazi tunatakiwa tuwe makini na watoto wetu pindi wanapotoka shule. Kwanza ukiwa kama mzazi, hakikisha mtoto anapokwenda na kurudi unamkagua, unaangalia pia madaftari, mwenendo wa mtoto, mtoto huyu yuko vipi. Kwa kweli hili swala kama wazazi linatuumiza sana sana sana. Wazazi wenzangu, popote mlipo, na washauri tuwe makini na watoto wetu pindi wanapotoka mashuleni. Pia tuangalie na wageni wanaokuja katika majumba yetu, tuwe nao makini. Ukishaona kwamba huyu mgeni ni wa kiume na hawa watoto ni wadogo, usimlaze mtoto wako na wale wageni wa kiume. Hali inatisha, inatisha.
Kwa mimi naona watoto natakiwa, mimi kama nikiwa mzazi natakiwa niangalie familia yangu inaendaje, inakaaje, natakiwa niwaangalie watoto wangu wawe vizuri. Yaani nadhibiti watoto wangu ambao niliozaa mimi na wengineo na familia ya kwingine pamoja na majirani, natakiwa tuwe tunaangalia tukiwa wazazi.
Nishawahi kushuhudia mtoto alikuwa anapigwa na baba mlezi. Kwa hiyo tukatoa taarifa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaichukulia hatua. Kwa kweli maendeleo yakawa vizuri.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia viongozi wa dini sasa washike hatima zao kuhakikisha kwamba jambo hili wanalizungumzia kuzidi vipengele vingine vya vitabu, kwa sababu watu ile imani zimetoka. Yaani unakuta swala la maadili kama unakuta watoto wanalawitiana watoto kwa kiume na wazazi hawashtuki kitu kama hichi. Mimi niseme kuchukua nafasi yangu kama mwenyekiti, ningependa kuwaomba sana wazazi ambao wanakaa na watoto wao katika michezo wanaocheza tofauti tofauti na vijana tofauti tofauti, hususan katika kipindi ambacho tunaenda kwenye likizo, wawe makini sana kujua wanaocheza ni watu wa aina gani na watoto wao, kwa sababu watoto kwa watoto wanaanza katika mifumo ya kuchezeana, ndipo wanakuja kupanda level kufuata na watu wazima. Lakini vile vile kipindi cha likizo kama hichi tunapoendea, unakuta mtoto katoka mkoa mwingine ana tabia mbovu, anakuja kuharibu vijana katika mtaa, wanakuja katika mikoani akiwazoesha. Lakini vile vile ningependa kuongea na wazazi ambao wanafanya tendo bila faraga, wabadilike. Nyakati zimebadilika. Mtoto mdogo mwenye miaka 2 akishajua kuzungumza tu kuongea, huyo ni sehemu ya hatari kuona mambo yenu ya faraga yanaendelea ndani. Kwa cha msingi ningependa kukiomba wazazi wabadilike, wahakikishe kwamba watoto wao ambao wanalala nao vyumbani basi katika sehemu ya usalama, aidha wahamishe vyumba vyao. Na nikute nyanda nyingine, sio kila mgeni anayekuja kwako awe mdogo wako, awe kaka yako, awe baba yako mdogo. Lazima ubadilike katika miundombinu ambayo ya kuhakikisha kwamba watoto wako wawe salama. Mimi ishatokea kuna kesi, yani kuna kijana ambaye yuko anasoma shule fulani, jina fulani, alikuwa anawarawiti watoto usiku kwa kisingizio kwamba yeye ni mjomba kaka wa nani wa mama yao, na akiomba mkithubutu kusema na nitawachapa. Na ukimkuta kwa kuadhibu, anawaadhibu kwa jazba kubwa sana. Kumbe tulikuwa hatujui, tunajua labda kwa wamefanya makosa watoto watundu, kumbe alikuwa akiwaadhibu wamuogope vile anavyovitendea vitendo usiku wasiseme. Lakini ilivyoenda pale kuna watoto wanabadilika katika mazingira ya kihomoni, sasa wanalegea. Kuja kuwabana, anasema anatufanya mjomba. Hakikisha mwanao mazingira yake anacheza na nani na mtaa upi na nani rafiki yake mkubwa. Hapo mimba za utotoni tunaona watoto miaka 13, miaka 10 wanakuwa wanapata ujauzito katika mazingira ambayo unashindwa kuelewa, kwa sababu uzembe umekuwa kwetu sisi wadhaifu wazazi.